Sehemu inayofuatia ni sehemu ya kuweka risiti zile ambazo tayari umeshaenda bank, umedeposit pesa bank. Sasa unataka ile risiti uitunze kwenye mfumo kwa ajili ya usalama na kutunza hizi risiti. Kwa hiyo utabonyeza sehemu ya kuverify receipt na utachagua risiti ya tarehe husika, tarehe 9. Hii ndio risiti ambayo tumeiweka muda si mrefu. Kwa hiyo utabonyeza neno weka. Ukibonyeza neno weka utaona kuna dashboard inakwambia kiasi ambacho unatakiwa ukiweke conference kwenye ule mchanganuo ambao unakumbuka ule mchanganuo wetu wa shilingi 105,000, kwa sababu tuli delete risiti 2,000, 105,000. Katika ule mchanganuo kiasi kinachoenda conference kilikuwa ni 27,650. Kwa hiyo tunategemea kwamba hicho ndicho kiasi ambacho utakuwa umekideposit benki. Sasa ili kuweka taarifa za ile risiti, maana yake utakuja utabonyeza sehemu ya weka na utaona imekuja hii pop up. Sasa utachagua jina la benki ambayo umedeposit. Kwa mfano tuseme umedeposit kwa NMB. Sasa katika benki za NMB kuna ile ambayo tunaweka pesa kwa ajili ya office project, lakini kuna ile NMB account ya kawaida ya matoleo ya kawaida. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya ni matoleo ya kawaida. Kwa hiyo utachagua NMB ambayo sio ya office project. Utachagua tarehe ambayo umedeposit pesa ambayo tuseme itakuwa ni tarehe 10. Sasa utakuwa umedeposit tarehe 10. Alafu pia utaweka kiasi ulicho deposit. Kwa hiyo kwenda conference itakiwa iwe 27,650. Kwa hiyo utaweka shilingi 27,650. Kwa ukibonyeza save, mfumo utakwambia kabisa amount you have deposited ni 27,650. Kwa hiyo mara utakapokuwa umefunga hii risiti, hatutakuwa na amount ambayo imeremain kwa sababu umeweka kiasi ambacho ni total, yani kimebalance katika sehemu ya kuweka risiti. Tukisema labda tungeweka risiti ambayo haijakamilika. Kwa hiyo ili kuweka na ile risiti ya pili utarudia vile vile ile procedure ambayo umeifanya. Utabonyeza weka.
Sasa baada ya kudeposit risiti ya kwanza, sasa unataka kudeposit risiti ya pili ili kukamilisha kile kiasi ambacho kimebakia. Kwa hiyo utachagua jina la benki kama ni lile lile au ni benki tofauti. Utaweka tarehe, labda hii ni tarehe 11, kisha utaweka kiasi kilicho ambacho kimebakia. Sasa unataka kukiweka kwa mara ya mwisho ambacho hapa ni 11,650. Yes, kisha uta upload receipt. Baada ya hapo receipt imewekwa kikamilifu.
Sasa utakapokuja kuangalia tena ile risiti, kuiangalia risiti, utaona imebaki 00, maana yake umesha deposit amount inayotakiwa.